Yes, hivi ni furaha kiasi gani pindi tu mpenzi wako ambao ulikuwa ukimhitaji kwa muda mrefu akaamua kukusamehe na akaamua kuwa pamoja na wewe kama ilivyokuwa awali. Bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kwelikweli, siku ya Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa 5 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja inatoka kwa watu ambao wamekuwa wakiongozwa kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii, na wasio wengine bali ni Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize baada tu ya kuweka vitu wazi kabisa kwamba yajayo yanafurahisha katika upande mzima wa Konde Gang. Ingine kuonyesha wazi kabisa kwamba moja kwa moja Kajala Masanja ameweza kufunguka live kabisa na kuweza kumsamehe makosa yote mtu mzima Konde Boy katika mwaka 2022, katika mwaka mzuri kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize. Bwana, nilivyoanza nilikwambia kwamba unajisikiaje tu pindi mpenzi wako ambaye ulimkosea na mpenzi wako ambaye ulikuwa ukimpenda kweli kweli akakusamea makosa ambayo ulimfanyia ni makubwa, lakini yeye akaamua kukusamee na akaamua muendelee kama mlivyokuwa awali, yani mapenzi yawe kama kawaida, yawe kama ilivyokuwa before. Bwana, nikwambia hivyo nikimaanisha kwamba kitu ambacho kina happen katika upande mzima wa Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja ni vitu ambavyo vinaleta maana ama vina make sense kwa maana kubwa zaidi. Yani hawa wawili inaonyesha wazi kabisa kwamba wameweza kusameheana, lakini pia vile hawataki tuweka wazi kwa jamii nzima hii ya Kitanzania nini ambacho kipo kati ya Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba watu hao wawili wameshaweza kusameheana kabisa kabisa, yani wako sawa kabisa kabisa. Yani Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy wako sawa kabisa na tofauti zao zimeweza kuisha, lakini pia vile vile masuala ya kimapenzi naona kama yamepamba moto kwa kiasi chake, ingawa tu bado hajaamua kuweka public katika jamii hii nzima ya Kitanzania. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, siku hii ya leo kuna kitu ambacho amefanya mtu mzima Konde Boy katika upande mzima wa Instagram yake, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba ni jambo kubwa kubwa mno ambalo Kajala Masanja amelifanya kwenda kwa mtu mzima Konde Boy siku hii ya leo, yani masaa machache nyuma, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Kajala Masanja bwana ameanza kuonesha upendo kama alivyokuwa akimuonesha zamani, na ameweza kufanya matendo kama alikuwa akifanya zamani kwa ajili ya Harmonize. Ndio maana mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na mwezi huu wa 5 utakuwa ni mwezi mzuri kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize. Ukiendelea kuonyesha wazi kabisa kwamba mambo yake ambayo amekuwa akipigania kuhusu penzi lake pamoja yake yeye na Kajala, basi yameweza kuwa sawa kabisa na mpango wake umeweza kukamilika kabisa kwa 100%. Sasa ndio maana kuna kitu ambacho mtu mzima Konde Boy ameweka kama fumbo katika upande mzima wa Instagram, lakini baadhi ya watu na wadaku na wataalamu wa peji mbalimbali za udaku wameweza kuelewa nini ambacho mtu mzima Konde Boy amekimaanisha katika jambo hili, lakini pia vile vile nini ambacho Konde Boy amekimaanisha katika ujumbe huu hapa ambao umeandika siku hii ya leo katika upande mzima wa Instagram. Nitakusomea nini ambacho ameandika mtu mzima Konde Boy katika upande mzima wa Instagram yake, na pia tutaangalia nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu hapa ambao ameandika siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Maana mambo ni mazito kweli kweli, na hakuna furaha kubwa kama furaha ya mpenzi wako akiwa amerudi nyumbani, ingawa tu alikuwa akikuacha kwa before na umekuwa ukihangaika kweli kweli juu yake. Hivyo basi ni furaha kubwa na furaha iliyoje kwa upande mzima wa Harmonize baada tu ya mtu mzima Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula kuweza kurudisha moyo nyuma na kuweza kumsamehe kabisa kabisa mtu mzima Harmonize na kuandika ujumbe huu hapa mzito kweli kweli, kama motivation memes motivation light baada ya kusamehewa na mpenzi wake huyo ambaye ni Kajala Masanja ama Mama P, Mama Paula. Bwana, tukasome ujumbe huu hapa Ambao ameandika mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram, na tutaangalia nini ambacho amekimaanisha. Bana Konde Boy ameandika hivi katika peji yake nzima ya Instagram, ameandika "Thanks for motivation wife. That 23 minutes every day, it feel like nothing. You made me support man and good boy again again. Can't wait working out together." Narudia tena, ameandika hivi: "Thanks for motivation wife. 23 minutes every day, it feel like nothing. You made me support man and good boy again. Can't wait working out together." Kimaanisha kwamba anamshukuru mpenzi wake Kajala Masanja kwa kumhamasisha kila dakika 23 kila siku afanye mazoezi, lakini pia vile yeye anaona kama sio kitu kwa yeye kuhamasishwa na mpenzi wake Kajala Masanja kwa sababu anamfanya awe vizuri, lakini pia vile anasubiri kwa hamu kabisa siku ya kufanya pamoja mazoezi wakiwa pamoja. Yani haya ni maneno mazito kweli kweli ambayo mtu mzima Konde Boy ameyaandika, lakini ukiangalia kwa mwanzo kabisa utagundua kwamba ameandika "Thanks for motivation wife." Ina maana ashampa cheo kikubwa kabisa Kajala Masanja kwamba tayari ameshakuwa mke wake katika upande mzima wa mahusiano yao. Lakini nafahamu kwamba Kajala Masanja na mtu mzima Harmonize walikuwa na ndoto za kuwa mke na mume, lakini pia vile vile kuzaliana, yani Kajala Masanja aweze kumzalia mtu mzima Konde Boy katika upande mzima huu wa Tanzania. Ndio maana mtu mzima Konde Boy bwana ameandika "Thanks for motivation wife." Basi watu wakakijua kwamba mtu mzima Konde Boy ana maswala ya kuchepuka chepuka ama sasa hivi ameamua kutulia kabisa kwa ajili ya Kajala. Hivyo basi watu wakakijua kwamba labda huenda mwaka huu ama mwakani kutakuwa na ndoa kati ya Harmonize na Kajala Masanja. Ehe, hilo ndio jambo ambalo watu wanasubiri kwa hamu kwelikweli katika upande mzima wa penzi hilo kati ya Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy. Bwana, wale ambao wamekuwa wakisema kwamba Kajala Masanja hawezi kurudiana na mtu mzima Konde Boy, imekula kwao na atafanya vitu tofauti kabisa katika mwaka huu 2022. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, mimi sina mengi ya kuongea, ila cha msingi na kusii tu kama bado subscribe katika channel yetu, basi make sure una subscribe na kuturn on notification kengele inatokea hapo mbele, ili mradi uwe unapata kila update na kila matukio ambayo yanatokea katika nchi hii nzima ya Tanzania na katika upande mzima wa wasanii hawa wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, tusubiri tuone nini ambacho kitawekwa public cha kwanza kabisa baada ya Kajala Masanja kurudiana na mtu mzima Konde Boy siku hizi za karibuni. Mimi cha kufanya nitakuletea kila update na kila tukio ambalo linatokea katika upande mzima wa Harmonize na Kajala. Hivyo basi make sure unakuwa karibu na sisi kila siku, lakini pia vile vile nikukumbushe tu, dondosha comment yako kwenye hii habari, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Peace, bye bye.